Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, tukiwa tumesaliwa na dakika chache sana kuelekea kwenye mtanange wa ngao ya jamii, dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga, moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa sana, moja kati ya mchezo ambao unateka hisia kubwa za mashabiki wengi hapa nchini. Bwana, nikujuze sasa vikosi ambavyo vinakwenda kumana dakika chache zijazo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Bwana, tukianza na wenyeji ambao ni Yanga, golini yupo Djigui Diarra, nambari 2 ni Chadrack Boka, nambari 3 ni Israel Patrick Mwenda, 4 na 5 yuko Dickson Job ambaye ndio captain na yupo Ibrahim Bacca. Lakini 6 yuko Duke Abuya, nambari 7 ni Maxi Mpia Nzengeli, nambari 8 yuko Mudathiri Yahaya, nambari 9 yuko Prince Dube, 10 Pacome Zouzoua na 11 yuko Azizi Andambwile. Hicho ndicho kikosi ambacho Yanga ameamua kuingia nacho, na unaweza ukaangalia kwamba kwa upande wa Yanga hakuna ingizo jipya kwa maana ya usajili mpya ambao umefanyika kwenye dirisha kubwa la usajili, na unaweza kuona Andambwile anaingia na sijui pengine mpango wa Romain Folz ni upi, na sijui Azizi Andambwile atacheza kama 8 ama atacheza kama 10 au 11. Ni pengine ni plani za kocha, lakini unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo mabadiliko makubwa, lakini ingizo la Azizi Andambwile ambaye alikuwa hapati nafasi toka msimu uliopita ni moja kati ya ingizo ambalo pengine kila shabiki wa klabu ya Yanga atakuwa anajiuliza pengine kocha Romain Folz ana mbinu gani au pengine ana mpango gani kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha klabu ya Yanga. Kwa upande wa kikosi ambacho kinaanza, Djigui Diarra, Boka, Patrick Mwenda, 4 na 5 ni Job Baka, 6 ni Duke Abuya, 7 Max Nzengeli, nambari 8 unaweza ukasema anacheza Azizi Andambwile, 9 Prince Dube, 10 Mudathiri Yahaya na 11 ni Pacome Zouzoua. Kwa upande wa wachezaji ambao wako sabu kwa maana ya ile mbao ndefu, yuko Abutwalib Mshery, Bakari Nondo Mwamnyeto, Abubakar Ninju, Mohamed Hussein Tshabalala, Abdul Nasri Mohamed, Musa Bala Conte, Lassine Kouma, Mohamed Doumbia, Celestine Ecua pamoja na Clement Mzize. Unaweza kuona wachezaji wote ambao wamesajiliwa kwenye dirisha kubwa la usajili wako benchi. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha klabu ya Yanga ambacho kinaingia kwenye mchezo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao ndio wageni wa Yanga, wana golini yuko Musa Pimpin Kamara, nambari 2 yuko Shomari Kapombe, 3 ni Nabi Kamara ingizo jipya, 4 na 5 ni Abdulrazak Hamza pamoja na Rushine De Reuck. Nambari 6 yupo Yusufu Kagoma, nambari 7 yupo Kibu Dennis, nambari 8 ni Alassane Kante, nambari 9 ni Steven Mukwala, 10 ni Jasharea wa na 11 ni Elie Mpanzu. Hicho ndicho kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, huku maingizo mapya ama pengine wachezaji ambao wanacheza dabi kwa mara ya kwanza ni pamoja na Nabi Kamara usajili mpya, lakini pia Rushine De Reuck usajili mpya pia, pamoja na Alassane Kante usajili mpya. Kwa hiyo takribani wachezaji wanne kwa Wekundu wa Msimbazi Simba wameanza kwenye mchezo huu ambao ni usajili mpya kabisa na ni kwa mara yao ya kwanza wanacheza dabi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo hivyo ndivyo vikosi viwili kwa upande wa Yanga na Simba ambavyo vina kwenda kumenyana dakika chache zijazo kwenye mchezo wa ngao ya jamii, mchezo unaoashiria ufunguzi wa ligi ya NBC Premier League kwa maana ya 25.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.